On the Thika Superhighway, making his way to Githurai at some point. We're going to take a quick spot check now to go and see what's happening right around JKIA. Lennox Sengre is there at this point. Lennox, a very good morning to you.
Good morning, Ndu, but it's very unusual here at the Mombasa Road connecting to Nairobi CBD, where the police have erected a road block here for the motorists who are accessing this major highway from Mombasa Road. And it is the police stop has been erected at around Hilton Hotel, and just opposite there is an Agile Hotel. No motorist is allowed to go beyond this point. Only those who have been thoroughly scrutinized are allowed to go through the roadblock that we understand was erected at around 4 a.m. And for the vehicles as accessing Nairobi CBD from Mombasa Road, police are only allowing a few vehicles to go beyond this police stop after a very thorough scrutiny. We understand that the police are only allowing people who are maybe transporting goods, and after very thorough scrutiny, police, if you don't have maybe a note to show that you are going for an emergency, you are not allowed to go beyond this point. We are going to talk to some of the motorists who have been stranded here since 4 a.m. And they are going to tell us their insight of really what really happened. Labda ndugu, utatuambia tu ulifika hapa saa ngapi na kama ulikubaliwa na polisi kwenda beyond this point.
Ya, mimi kwa majina naitwa Kevin Ochieng. Hapa tulifika Mwindu kama saa 10 na polisi wako na shida na maraida, walikutubalie kazi yetu iendelee kama kawaida. Kwa hivyo upande ya masekta bodaboda tujaona tatizo. Tatizo penye tumeona ni upande ya magari, wajaruhusu magari zote ziingie mjini. Moja wapo hizo magari kama gari za kutoka Mombasa, most of them za hizo magari ndio wanatupatia watu wa maraida ya kazi, so ijakuwa kazi rahisi hizo gari ziingie ndani ya town. Yeah. So changamoto imekuwa na pande hiyo. Upande ya security ile kitu imeendelea, upande kama sisi wa raida hatujafurahia sana. Kwa hivyo ningeomba President Ruto, hii jambo inaendelea kwa saa hii haingeendelea hivi, kwa sababu hii barabara ndio kutega uchumi ya nchi hii, kama expressway Mombasa Road, hii ndio njia imeshika nchi ya Kenya. Manake kuna vitu mingi inatoka baharini inatumia hii barabara, Tanzania inatumia hii barabara, nini Uganda inategemea hii barabara. So upande wa sekta na economy tumeona kama leo ekonomi yetu ya nchi haitaendelea kama kawaida. Yes.
Labda tueleze wewe ulifika hapa saa ngapi? Naona nyinyi watu wa bodaboda mmekwama upande huu na kule kwingine pia hamwezi kubaliwa kwenda.
Okay, tuliingia hapa around saa 10. Yeah. So kuna place walituambia tunaweza fika na kuna place wametuzuia hatuwezi enda. So changamoto imekuwa pande hiyo. Yeah.
Asante sana. Ndu, kindly allow me to speak to more one of the motorists here. Labda utueleze wewe ulifika maeneo haya saa ngapi, alafu hadi kufikia sasa naona umepigwa sana na butwaa.
Ni ukweli. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Habil Manga. Nilikuwa nimetoka Karen, kazi yangu naendesha Uber. So wakati nilikuwa nakuja, tulipita upande ya Rongai, lakini tukafika huko tukapata kumefungwa na hawakutuambia sababu. Ilikuwa kitu 5. Ilibidi turudi, tukatokea Cooperative. Wale wa Cooperative walituachilia tukakuja. Lakini sasa kukuja hivi tulipata kumefungwa kabisa. Mteja wangu amechelewa hapa, angeingia. Ilibidi tuombe ruhusa, tukapita hapo SGR, tukapita nyuma ndio tukaingia. So mpaka saa hizi hata gari yangu ndio hii hapo. Nataka kwenda hivi airport lakini inakuwa ni shida.
Labda ulikuwa unaelekea wapi?
Saizi naelekea airport. Ndio.
Wewe uko na maoni gani kwa serikali?
Kwa serikali ningesema kwa vile walikuwa wametuelezea watu wako na haki ya kuandamana, wangewachilia watu waandamane, lakini wadili na wahalifu. Lakini kuzuia kila mtu ni makosa, sababu kila mtu ako na shida zake na shughuli zake, na bado wakizuia hivi sana sana wakati wameanza 6 5, hiyo wanaleta tension kwa na wananchi, sababu watu watakusanyika, upate hata wale hawalikuwemo na wale hawakuwemo wote wanaonekana waandamanaji.
Ndu, you'll allow me also to speak to some of the motorists who are stranded inside these vehicles. Remember yesterday, the CS Interior, that is Kipchumba Murkomen, did say it will be business as usual. But for here in Mombasa Road, motorists have been stranded. Remember, he even mentioned that all school activities will go on as usual. But for here along Mombasa Road, only a few vehicles are being allowed to access the Nairobi CBD. And next to this road is also being, it's also attached to the expressway. So vehicles, there's no any other option. You have to go back and use the expressway. But for the motorists who have been stranded here just next to the roadblock, they don't have any access to the expressway. Labda ndugu utatueleza, najua wewe umekwama hapa tangia saa 10 asubuhi na naona hadi kufikia sasa hujaweza kupenya. Labda tueleze ulifika saa ngapi?
Nimefika hapa saa 10 usiku na bado tuko hapa tunangojea tufunguliwe, hatujui nini, mbona ametufungia, alafu hakuna chochote kinaendelea, hakuna vita, hakuna vurugani huku, so tuomba watufungulie.
Labda wewe ulifika hapa saa ngapi na unaelekea wapi?
Naelekea Nairobi, nimetoka Mombasa, Kilifi.
Naam.
Yeah.
Sasa maoni yako ni gani hadi kufikia sasa kwa serikali?
Maoni yangu ni kwa serikali wakuwe pia na utulivu, si hatuna vita, watu wa kufanya kazi, wenye wanafanya kazi wafanye. Ndio nasema hivyo.
We continue to pitch tent here along Mombasa Road, where vehicles and motorists have been stranded since 4 a.m. And even those who are trying to access the JKIA have been stopped by police who are pitching camp here. They are more of no-nonsense police officers who are blocking the motorists from accessing the Nairobi CBD. We do understand that there is a planned demonstration to mark the Gen Z protest that is anniversary for June 2024. This is going to be the second anniversary since 2024, where a number of Gen Z youths were maimed, some killed, and we are going to see how this day will pan out. Back to you in studio, Ndu.
Lennox Sengre is there at